Safari, safari, safari. Yeah. Safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama.
Bwana Ndimbo, karibu bwana.
Labda nikwambie kitu kimoja mzee wangu.
Ndio.
Haya ni maisha kama maisha mengine. Lakini hii ni mipango tulisuka mimi na wewe na tulipatana vizuri kabisa. Leo tatizo lipo wapi sasa? Eh? Ni swala la kunipa tu pesa zangu tukaza. Wewe unapenda uwe na kufatafata na kufatafata. Yaani wewe unakufatafata, wewe unafurahi.
Safari, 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 safari. Yeah. Safari ya maisha ina changamoto.
Nimefurahi sana kukuona tena kanisani wiki hii. Vipi, ulielewa mahubiri?
Kwa kweli mwalimu kaongea vizuri sana. Yaani kimfano mtu kilisikia somo lake, unajihisi kama umezaliwa upya vile. Nimependa sana somo lake la uvumilivu.
Ah, ni kweli. Unachokizungumza kijana wangu upo sahihi kabisa. Sijui kama umenielewa. Lakini mimi nimekwamishwa na biashara zangu. Mizigo yangu iko bandarini na naisimamia na muda mingi sana kuwepo kule kuliko huku. Na hivi unavyoniona hapa nilikuwa natoka na kwenda huko. Umenielewa bwana Ndimbwa? Mimi haki yako nitakupatia na wala usiogope.
Hivi sisi binadamu tuna nini? Eh? Kwa nini tunapenda kusamini vya kwetu kuliko vya mwenzie? Yaani unasamini cha kwako ulichotoa bandarini, cha kwangu mimi cha nchi kavu umekiacha. Kweli? Eh? Hatukuongea hivyo. Na muda pia umeshakwisha. Lakini ukumbuke kitu kimoja. Mimi kipindi nataka ile pesa, nataka pesa, nilikuja na wazo langu. Nikugee nyumba yangu kae naye kwa muda, baadaye nichukue nikupe. Lakini ulikataa ukataka kununua. Swala mke wangu limeshakwisha sasa. Kwa nini usinipe haki yangu? Eh? Unajua nyinyi watu wazima, sio paka kila mtu ajue kama mimi wewe nakudai. Sio kama mimi nakudai. Kwa nini unafanya kitu kama hicho?
Maana uvumilivu ndio kila kitu. Uvumilivu ndio silaha katika maisha.
Ni kweli, ili ule mbivu lazima uwe mvumilivu. Maisha hayataki kabisa nidhamu ya kumwogopa mwalimu.
Unamaanisha nini kusema kumwogopa mwalimu?
Ni kama vile wanafunzi wanapokuwa darasani huwa wanapiga makelele sana, lakini wakimwona mwalimu wananyamaza kimya. Au dereva anapokuwa barabarani huwa anaenda lafu sana, lakini akimwona trafiki anakaa vizuri.
Hapo nina swali na mimi. Kwa mfano, bodaboda akakamatwa barabarani na kosa la kutokuvaa helmeti au kutokuvaa raba jacket, anaweza akapigwa faini?
Haya niliyozungumza nafikiri umenielewa vizuri sana na umenisikia ipasavyo. Sawa? Eh? Pesa zako utapata. Pesa zako nitakulipa. Wewe mimi nipe ruksa niondoke.
Sawa, nimekuelewa. Safi. Exactly. Safi, safi, safi. Sasa nikwambie kitu cha msingi. Wacha nikatafute pesa yako. Nitaiomba kokote kule. Nikakuletea pesa yako, utanirudishia hati yangu. Ukinirudishia hati yangu leo nitajua kama nitaiuza sasa au kama nitaweka wapangaji hivyo. Nadhani itakuwa ni swala la msingi sana. Sio tunafuatana fuatana kila muda. Sio tunafuatana fuatana kila muda.
Maana kwangu mimi naona hivyo vyote ni usalama wake.
Ni kweli, siwezi kukataa. Lakini hiyo mifano yote ambayo nimeitoa, sawa? Ni kukupongeza tu na kuendelea kukukaribisha tena na tena kanisani.
Haya bwana, mimi naona tushafika njia panda. Tunaona tena Jumapili ijayo.
Sawa, lakini naona wiki hii ulichelewa kidogo. Japokuwa ni mtu wa kuhudhuria sana, lakini unachelewa. Jitahidi kuwahi.
Usijali, Jumapili ijayo mimi nitakuwa wa kwanza kanisani.
Haya, haina tabu.
Kila siku haviishi visanga,
Ah, Ndimbwa, umesahau ule usemi usemwao unakumbuka shuka wakati kumekucha. Umeshanifahamu? Kama ni nyumba mimi nimeshabadilisha hati.
Unasema
Yes, ni mali yangu mwenyewe sasa. Wewe cha kusubiri ni fedha yako tu kutoka kwangu Ndimbwa.
hivi imetokea nini? Tatizo lipo wapi? Unakuwaje unabadilisha hati wakati bado nakudai? Eh? Na nani alosaini? Na kwa mfumo upi? Uoni kama unanidhulumu? Huo ni udhulumati mzee.
Wala sio dhuluma.
Wewe mzee mzima, kwa nini unataka kunidhulumu na haki yangu? Ungenipa pesa yangu kwanza alafu ndo unakuwaje unafanya? Maana hata tukienda kwenye ushahidi siwezi kukudai kwa sababu tayari ushabadilisha hati. Mzee, nahitaji pesa yangu au nahitaji hati yangu?
Lakini makubaliano ya awali Ndimbwa, si tulikubaliana? Na ndio maana nikadhatiti hili kwamba nimebadilisha hati, haina shida. Mimi pesa zako nitakupa tu, tatizo liko wapi?
Mzee, unataka kunidhulumu, si ndio?
Sina dhuluma na wewe hata siku moja.
Unataka kunidhulumu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nikija tena nitakuja vingine. Nitakuja nimebadilika. Nitakuja nitakuwa kama kichaa, nitakuwa sieleweki. Mzee wangu, unanipanda kichwani sasa. Unanipanda, unanizoea, unanijaribu, unajifanya unanijua vizuri, Mzalamu unamjua. Unajua unakuwa katika hili. Nisikilize. Hujui tofali niliweka wapi? Hujui simenti nilinunua wapi? Niheshimu mzee. Siku nyingine nikija nitakubadilikia. Nahitaji pesa yangu au unipe hati nimpe mtu mwingine.
Ndimbwa, usije ukanitishia maisha bwana. Haya maisha tuko Dar es Salaam hapa, au sio? Eh?
Nisikilize mzee wangu kwa makini.
Usininyoshe vidole basi.
Nisikilize kwa makini.
Usininyoshe vidole.
Nikija kwa mara ya pili nitakuja kitofauti.
Ah, wewe tu ndio utakavyokuja, lakini kama nilivyokuambia kwamba hati nimebadili, nyumba ni mali yangu. Wewe subiri fedha zako, mzigo uko bandarini. Tatizo nini Ndimbo bwana? Usijitoe ufahamu bwana. Ala.
Amenitapeli. Amenitapeli. Sawa. Habari.
Salama, vipi?
Poa, kama kawa.
Vipi huko ulikoenda? Umefanikiwa hiyo hela?
Yaani kiukweli kabisa sijafanikiwa kupata hiyo pesa. Kiukweli mambo yamekuwa mengi sana. Kiukweli mzee ananiumbisha, yaani mpaka nashindwa kuelewa nifanye nini. Unajua ananichanganya sana. Hata kama muda tuliowekeana mimi naye ushapita, lakini bado ananipelekesha. Yaani mimi naongea asi, anaongea chanya. Yaani kiukweli kabisa ananichanganya, ananichanganya, ananichanganya sana yani.
Jitahidi mme wangu, hii ndo trip ya mwisho. Mi nikienda nikirudi nitakuwa sawa.
Samani, kuna siku nilikuona pale kwa Chito. Hivi ndo unaishi pale? Na Chito ni nani kwako? Alafu umesoma chuo cha Morogoro Mzumbe, maana sura yako sio ngeni kwangu.
Ni kweli nimesoma Mzumbe. Na Chito ni mpenzi wangu, nampenda sana na anataka kunioa. Na yeye ananipenda sana, hivi karibuni tunaenda kufunga ndoa.
Umesema Chito anataka kukuoa. Mimi nakwambia kitu kimoja, kwa Chito kama akikuoa nite mbwa.
Unajua mke wangu, ya mambo umeyatengeneza wewe. Unajua leo mambo yalikuwa shaisha haya. Unajua mambo tungeamaliza vizuri, kila kitu kingekuwa sawa. Naomba nikwambie kitu kimoja usiokijua wewe. Watu wanajithamini wao wenyewe kwanza. Mtu amthamini mtu baki. Unajua mimi nilijitoa kwa jasho na damu, nikatoa figo yangu kukupa wewe. Na ndugu zangu wanaumwa huko, nashindwa kuwasaidia na kusaidia wewe kwa sababu ya upendo na kukupenda kwangu. Na najua wewe ni mke wangu, ni mstiri wangu. Ya. Lakini nashindwa kuelewa hapa. Amekuja, tushapanga kila kitu. Unashindwa kulimaliza kwa shemeji yako. Swala likaisha tu mke wangu, mambo yakaisha, tukafanya vitu vingine, tukapata utajiri, tukafanya kila kitu. Unashindwa kunisamini mimi mume wako niliojitolea kila kitu. Nini tatizo? Why?
Chito kawaida hiyo ana. Chito anakupotezea tu temu yako. Na Chito sio muoaji. Ndo kawaida yake hiyo. Light kama akiwa approach Mabinti ni lazima aambie kuwa bwana nitakuoa, ili mradi tu apate kile kitu ambacho anachokihitaji. Ila nakushauri kitu kimoja, kama una mambo yako wewe endelea tu kufanya mambo yako, unapoteza muda kwa Chito.
Sawa. Kama muda nishapoteza sana, huwa hainishtushi wala hainishangazi. Hata nikiwa napoteza kwake yeye. Hakuna kitu kinachoweza kufaulu bila kuweka muda.
Eh? Kitu gani mama? Kitu gani?
Bado mwezi mmoja tu niende India. Nikirudi afya yangu pia itakuwa imetengamaa. Ili swala mimi nitamaliza.
Kila kitu unakiona kwako rahisi rahisi tu. Kuna vitu vingine sio rahisi. Huo mwezi mmoja ni mwezi mmoja, sio mwingi, ni mchache. Labda nikwambie kitu kimoja hapa. Usiku wa deni ukawii kucha mama. Unasikia kesho tu imefika mwezi, tunatakiwa tuondoke na tunashindwa kuondoka sababu hatuna pesa. Lakini kama ungekuwa tumekubaliana ili swala la huyu Dani, huyu mjinga alokuja, basi kila kitu kishakuwa sawa. Hivi unadhani tungekwenda India kutibia swala lako, tumemaliza pale, tumeenda Uarabuni kidogo pale, tumeenda wapi kidogo, tungekuwa tunafanya maisha mazuri na utajiri pia tunao, na mali zote zilizobakia pia ni za kwetu, lakini nashindwa kuelewa.
Okay, sawa, ila naomba jambo moja kwa haya yote ambayo tulioongea hapa, naomba Chito asifahamu chochote kile. Yaani nakuomba asifahamu chochote kile na wala asijue kitu ambacho kinachoendelea.
Sikiliza, sina muda wa kwenda kumpelekea haya maneno Chito, sawa? Ila time ikifika atajua kwamba yeye ni mnafiki wake.
Kwa hiyo una maana mimi mnafiki eh? Ama kweli asiyesikia la mkuu huvunjika mguu.
Ndio maana nimekwambia itafika muda atajua kila kitu.
Lakini sawa, unajua siku zote wanaume wana upendo sana kuliko wanawake. Wanaume wanajitoa sana. Mwanaume anajitoa mpaka mwisho wa maisha yake. Haya ndio mambo ya kuitwa mwanaume. Huwezi kuwa mwanaume alafu huwezi kusurvive kwa swala la mke wako. Subiri, nishapata njia nyingine. Sio unashindwa kutembea naye. Wacha mimi niende, kuna sehemu niende. Dakika 0 tu nitafanya kila kitu kitakuwa sawa. Baadaye ndio.
Da. Inabidi nimwambie Ninja ukweli. Maana kaka yake amezamilia kabisa kumuua.
Rasta.
Naam.
Nimekuita hapa.
Ndio.
Nafikiri huyu jamaa anaitwa Ninja.
Ndio.
Nafikiri unamfahamu au umeshamuona mara kadhaa hapa akiingia na kutoka.
Ndio.
Nimekuita hapa kwanza, vipi? Hawa kina Poti wa kwake?
Nafikiria wiki hii wataweza kuwa wamefika mjini, maana nimewasiliana nao mara ya mwisho ni kwamba wako kwenye taratibu, wiki hii watakuwa wamefika, ila kila kitu kiko sawa.
Ni safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya.
Mama la mama.
Niambie.
Yaani nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani naamini tutafika tumechoka sana. Yaani tumechoka sana, yaani tuko tila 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 hadi kama tumelewa. Ila nikwambie kitu kimoja sasa. Umeona dawa hii? Huu sio unga kama dona. Sasa sema ile dona ile sambe. Huu ni uchawi huu. Huu ni uchawi mama huu. Huu ni uchawi. Sasa huu uchawi huu tunachua tunauingiza kwenye kitanda cha dogo. Chwa, drip, drip, drip. Akiamka asubuhi tu, yani ataanza, yani kila muda anakuidimaya wewe tu. Na kila muda akikaa anakufikiria wewe. Mwisho siku mpaka atakwambia nahitaji kufanya kitu na wewe. Sasa atakuwa anakulazimisha.
Fresh.
Yeah.
Basi utafikishia ile ripoti, sawa?
Haina shaka.
Ninja.
Yes.
Huyu anaitwa Rasta.
Ndio.
Sawa. Huyu ni mmoja wa watu wetu ambao tunafanya nao kazi.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo sababu ya kukuita ni kwamba kukwambia sasa hivi ameshakuwa familia
Kwa hiyo naye pia tutajumuika naye katika hili gurudumu la kuhakikisha tunasafiri pamoja kwenye hii safari ya maisha.
Bwana Ninja, karibu sana, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Hii ni familia ya marafiki tuliokutana ukubwani. Lengo mahususi ni kuhakikisha tunaweza kuitengeneza riski na maisha yaliyokuwa bora katika familia zetu ndugu yangu. Kauli mbiu yetu sisi ni kuhakikisha unafanya kazi kwa juhudi bila ya uoga. Ni kazi nzuri, ukifurahia utafurahia zaidi. Karibu sana kaka.
Atakulazimisha mama. Hawakulazimisha, pita naye. Ukipita naye jambo limeisha. Wewe uko unashindwa wewe. Sasa huyu ndo mkubwa wao, amekuja huyu mkubwa wao hapa huyu. Yaani kama vivumba fulani hivi, vivumba vumba. Yaani vitu fwa, mambo yamekuwa ha. Mke wangu, hii ndo sumu yake hii. Si umeshindwa? Umeshindwa.
Mimi nitasema nini? Wewe ushaamua kumuua ndugu yako. Ila ile ni damu yako, sio damu yangu mimi.
Unaona sasa? Kumbe ni damu yangu mimi. Au inakusumbua ya nini? Inakuhusu? Eh? Yaani mimi nisipate utajiri kisa damu yangu, mimi siitoe damu yangu.
Asante sana.
Kikubwa ambacho nahitaji kutoka kwenu ni kumuonesha ushirikiano na kufanya naye kazi ipasavyo kama familia.
Sawa.
Sawa. Mwenyewe mnajua kazi zetu ni ngumu sana, inabidi tugangamale, inabidi tupambane ili mambo yaende. Kwa hiyo nafikiri Ninja, karibu sana.
Mimi ninachosema asante, na ninawaahidi kuwa sitawaangusha. Nitafanya kazi kwa juhudi na kwa maarifa pia. Kikubwa ambacho ninachokiomba kwenu ni ushirikiano, ili mradi tu ili kazi tuifanye ipasavyo.
Basi sawa, haina shida. Yule mzungu alipiga simu alikuwa anataka mzigo.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo nafikiri tutaenda ndani, nitakuhesabia mzigo, alafu utaongozana na Ninja, sawa?
Sawa.
Nataka ukamuonyeshe baadhi ya vilingi vyetu vya kazi, umuoneshe baadhi ya wadau, sawa, na sehemu ambazo tunaacha mzigo. Yaani kifupi nakutegemea sana, nataka umpe uzoefu wote. Nakuamini sana.
Sawa.
Sawa. Tunaweza tukachukue mzigo, nakuja.
Poa, hamna noma.
Watu wanateseka, watu watakuwa wawe na maisha. Hivyo kumuua mmoja kubakia na wengine si vitu vya kawaida kuwasaidia. Mfano mimi nikimpoteza yeye, hela yangu ingie tena msikitini mimi, kanisani mimi. Hadi hapo sina dhambi tena. Umeelewa vizuri? Hii swala limeisha mke wangu. Swala limeisha.
Ila usisahau maagizo ya mganga. Hatima ya mambo yako yako juu yao.
Nakumbuka. Na pia na usisahau vile vile. Ukichezesha hili, hujazingatia hili, ukinigeuka hili, utakuwa halali ya mizimu. Kinachotokea hakuna.
Mke wangu natoka baadaye.
Habari za hapa?
Salama.
Salama tu mtumishi, za huko tokako?
Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi, karibu.
Huyu ni bwana wako, mume wako mtarajiwa Bwana Hafizi.
Safari, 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 safari.
Uko tayari? Tayari.
Nipo tayari, nipe changu niondoke. Shakucha.
Safari, safari.
Unasemaje?
Si langu.
Unasema?
Nipe changu niondoke.
Chako gani?
Tulikubaliana nini mimi na wewe?
Ni mimi mchungaji, bila shaka wewe ni mchungaji Jerry. Karibu sana nyumbani.
Asante, nashukuru sana.
Karibu. Karibu sana nyumbani.
Nafurahi sana kwa
Kila mmoja nilishamwambia habari za mwenzie. Kwa hiyo nilijua tuko siku mtakutana mtajuana vizuri. Mr. Jerry huyu ndo mume wangu.
Asante. Bwana Hafizi. Nashukuru niliwahi kukutana na mwenzako huyu tukazungumza. Sawa, tuliongea vizuri kabisa kuhusiana na maisha yenu. Na jinsi mnavyoishi, mikosi mnayopitia, shida mnazopitia, tabu mnazopitia, lakini pia nikamuomba afuatane na wewe mje wote kanisani, muongozane kanisani ili niwafanyie maombi.
Hivi nikuulize swali, sawa? Wakati unatumia zile pesa pale usiku unaagiza sio michemsho, sio unaagiza vitu gani, unaagiza mabia ya gharama, maenkeni, sio manini. Ulitegemea nini? Mimi nikajua hapo unajilipa kabisa, mimi leo tumemalizana. Yaani utegemea
Unasemaje wewe? Yaani wewe unidinyue usiku kucha mpaka asubuhi. Saa hizi nakwambia nipe changu niondoke, unaniambia yani hutaki kunipa hela.
Haimaanishi makubaliano. Kwani zile pombe ulizokuwa kunywa ni makubaliano yetu? Eh? Wewe umetumia pesa nyingi kuliko gharama ambazo mimi nawe tumekubaliana. Alafu asubuhi tena mimi nije nikupe pesa. Mimi sio chizi na akili zangu timamu. Alafu najielewa.
Wewe kaka, nitakujazia watu, usilete masiara, nipe changu.
Sikia, mimi sina pesa ya kukupa. Sina hata mia mbovu ya kukupa. Ninachokwambia, kabla kijatokea kitu kibaya, naomba uende.
Siondoki mpaka nipate changu.
Chito. Nini makelele? Mpaka huko nje watu wanasikia jamani, wewe Uswahili shida nini?
Sio hapo chuo.
Namdai hela yangu. Hataki kunilipa.
Chito. Ni ya kweli hayo?
Sikia baby, sawa. Huyu mwanamke sawa, mimi usiku nilikutana naye, sawa. Nikakutana naye nikamnunua, lakini sasa huyu mimi ametumia pesa zangu nyingi, nitampaje pesa asubuhi?
Hayo sio makubaliano yetu.
Dada, una deshi ngapi?
Ndio, ni kweli mchungaji Jerry, nilipata ujumbe wako, ila usione kama wito wako sijautendea kazi. Manake mimi na kanisani ni dini mbili tofauti. Nikisema nije kanisani, ndugu zangu wataanza kunitenga ndugu yangu.
Wewe unataka kunitibua? Unaongelea mambo ya ndugu hapa au ndugu anakusaidia nini wewe? Mimi si ndo naye kupambania wewe. 20,000 tu. Alafu ningejua kama wewe ni teja wala nisingekubali kuondoka na wewe.
Chito. Ni kitu gani ambacho unakosa kwangu mpaka unaamua kwenda kununua wadada Chito wa 20,000 eh? Au mimi mbaya? Mimi mbona mzuri Chito?
Sikia baby, chukua chini tu yamalize.
Chito, unajua nakupenda lakini
Unaongelea ndugu? Beba vitu vyako humo ndani, nenda kwa ndugu zako wakusaidie.
Hapana, Aviola.
Nimeshachoka kukupambania wewe.
Aviola, usiseme hivyo. Dini haisemi hivyo hata siku moja. Sawa, jaribu kuzungumza naye ataisha. Zungumza naye tu. Sawa, mimi naomba niwafanyie maombi kidogo.
Fanyie maombi huyo huyo, mimi fanyie maombi naondoka zangu.
Umeona alivyokuwa jeuri mtumishi? Umeona? Umeona mtumishi huyu ndo mtu wa kumwekea fadhila huyu.
Bas. Bas. Naomba msamehe. Atatulia tu, atakaa sawa. Sawa? Mtakutana baadaye wawili, mtazungumza, ataisha.
au kisa nakupenda ndio maana unanifanyia visa vyote hivi.
Mimi najua unanipenda, najua unanijali, lakini sometimes mimi napitiwa alafu unakuwa uko mbali, nazidiwa.
Chito. Yaani mimi muda mwingine nakupa staili hata zisizostahili. Mradi tu nikuridhishe wewe Chito, lakini bado Chito nifanye nini lakini?
Basi baby, nimeteleza, nisikilize basi. Si bahati mbaya mistake tu. Eh? Simu ilikuwa ipatikani alafu mimi nilikuwa nimeshikwa, ningefanyaje?
Na usiniambie umechoka, nipo hapa mpaka kesho.
Poa. Niko chooni mara moja.
Sawa.
Safari, safari, safari. Yeah. Safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama. Na vita ni kali, kila siku haviishi visanga. La, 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 la. Yeah, yeah, la, wow. Kwenye safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya, wasiopenda ufanikiwe.